Now, imagine walking from Sugoi, Uasin Gishu County, through Eldoret with a handcart as your means of transport, with the sole mission of getting to Nairobi. Now, two businesswomen started their trip with the aim of being physically present and hoping to see President-elect William Ruto eye to eye during the inauguration ceremony at the Kasarani Stadium on Tuesday. Our reporter, Grace Nganga, narrates how exactly the duo kick-started their long journey. Listen in.
They say county number 27, Uasin Gishu County, is the home of champions, one that birthed world athletic champions that brought the victory home. Well, that could not be farther from the truth, with two women who want to break a record by deciding to walk 346 kilometers to Nairobi for the inauguration of the fifth president, William Ruto. Sounds unbelievable, right? Well, Evelyn Chepkwony from Sugoi, a wife and a mother of three, and Eunice Tabut from Eldoret could not stand missing the historic day of their son taking oath of office. Riding her business cart, popularly known as Mkokoteni, the journey, she said, started at 4 a.m. on Friday, following blessings from her husband and children. Initially, she was the only one in this mission, embarking on a journey through the cold, silent nights to the loud mornings.
Nikaambia mzee, mimi nitaenda na hii mkokoteni yangu mpaka Kasarani. Ruto ashuhudie kweli nilikuwa nampenda, ndio maana nimekuja na mkokoteni yangu.
Besides other means available, why Mkokoteni, you may ask?
Niliona ni vyema nikuje na hii mkokoteni yangu kwa sababu mimi ni hustler, kazi yangu ninafanyia kwa mtaro juu. Nikapanga mikoko hivi na nikaweka makaratasi kando na nikaandika bottom up.
KTN News caught up with the pair at the pipeline area in Nakuru. The two pulled the handcart branded in UDA party colors and slogans. On it, a backpack with their personal effects and bottles of water. But how did they meet?
Huyu mama ambaye mnaona tuko na yeye hapa alikuwa amekuja shughuli zake Eldoret. Kwa gari alipokuwa anarudi nyumbani, akaniona kwa gari mimi nikisukuma mkokoteni. Akaambia driver mwenye alikuwa anaendesha, akaambia wacha aende mpaka jua kali, ashuke ndio akuja anipee company.
Ndoto yangu ilikuwa niende nishuhudie Kasarani kuapishwa kwa Daktari William Samoei Ruto.
And from there, and with a new companion, they enrouted to Nairobi. The duo said giving up was not an option despite the various challenges they have encountered so far.
Nilikuwa na kanyaga kisa ikanipata njiani, na nalala kando ya mkokoteni yangu kidogo nitulize uchungu uchovu kwa mwili, na bado safari inaendelea hivyo hivyo. Safari ni mbali, jua ni kali, mguu imeumia, saa zingine malori inanifinya kwa barabara, lakini siku give up. Wengi wakaniambia hii mambo unafanya Mama Lewis ni mambo gani? Nikaambia hii mambo ni ya ukweli, ndio maana niko kwa barabara.
Tumekutana na mvua njiani, lakini tulikuwa tunaingia kwa hii mkokoteni chini, mvua inyeshe, maji ikuje itupitie chini yetu, lakini tulikuwa tuko na imani ya kwamba licha ya hizi zote tutafika Kasarani.
They still have a long way to go. As of Sunday, they had reached Nakuru County with 138 more kilometers to go before they get to the city and start the final journey to the Moi International Sports Center, Kasarani, before Tuesday, which is the slated inauguration day. Grace Nganga, KTN News, Nairobi.
Well, that's definitely not a journey for the faint-hearted, but shifting focus, Azimio la Umoja One Kenya leader Raila Odinga has denied allegations that Suna East lawmaker Junet Mohamed misappropriated